Tukatai kusagana je? Kusagana je? Ujumbe umefika kwa Mheshimiwa Rais, kiongozi wa umma Tanzania. Ujumbe huu wafikie kwamba Waislamu tunapinga, tunakataa kwa tamko moja ndoa na lile ambalo Mwenyezi Mungu ameharamisha. Tuwasikilize viongozi wetu watakavyosema, watakavyofikisha ujumbe kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mataifa kwa ujumla. Takbir! Takbir! Takbir!
Mheshimiwa mgeni rasmi, Jumuiya ya Wanawake wa Kiislamu Tanzania mkoa wa Kilimanjaro tunaleta kilio chetu kwako, kwani uchungu wa mwana aujuaye ni mzazi. Jambo kubwa hili la ulawiti wa watoto, ushoga na usagaji limekithiri ndani ya mkoa wetu, hivyo tunaomba ushirikiano mkubwa, na pindi tutakapogundua maeneo ambayo wenye kufanya vitendo hivi kwa ushahidi, hatua za kinidhamu zifuatwe na sheria ya nchi kwa vifungu vyake. Mheshimiwa mgeni rasmi.
Eneo la Kifaru, kama unakwenda Dar es Salaam, huko msikiti mmoja ambao uko upande wa kushoto unaitwa Al-Uda. Ule msikiti, imamu katika hotuba yake ya jana amesimama kuzuia watu wasije kwenye maandamano, akidai kwamba sio njia sahihi ya kudai haki. Wa inna ilaihi rajiun. Sisi tumekuwa na mashaka, Mheshimiwa Katibu Mkuu, na maimamu kwa sababu wako chini ya shekhe wa mkoa, sina shaka kwamba atalitolea kauli leo leo hapa. Yule imamu hata kama sio wa taasisi ya BAKWATA, lakini ametutia shaka. Sisi tunakemea, tumeambiwa tukemee, kama tumeshindwa kwa mkono basi hata tuseme. Tumeamua kusema kuonesha hasira zetu kuhusu ushoga, yeye anasema hapana. Tumekuwa na wasiwasi, aidha yeye ni shoga au ni wakala wa mashoga au ana njia sahihi au Allahu Akbar, au ana njia sahihi na bora zaidi ya kuweza kuukemea ushoga au kutufikishia. Labda anayo njia sahihi anayojua yeye ya kukemea ushoga au njia sahihi ya kufikisha ujumbe kwa watu, itabidi atuelimishe. Lakini kama atashindwa, basi tumwachie kwenye sehemu moja. Anayepinga ushoga ni yule anayekerwa, anayeguswa. Anayeshabikia ushoga atakuwa ni shoga au ni wakala wa mashoga.
Ndugu zangu, jambo la ulawiti limeenea sana kwenye nchi yetu sasa hivi, imekuwa ni jambo la kawaida. Kinachotuharibia sana ni mitandao. Mitandao imeenea ya mambo hayo bila ya kificho, na watu wengi wako huru kuangalia. Na bahati mbaya wazazi wameona ni kama ni jambo la thamani kumnunulia mtoto wake simu janja na kumruhusu mtoto kuitumia anavyotaka. Matokeo yake haya yamekuwa sasa ndio mambo yameenea. Kama haitoshi, watu wamekuwa wakiwashuhudia mashoga kwenye mitandao ya kijamii mpaka macho yao yamezoea kuwaona. Kama haitoshi, ndani ya majumba hatuwakagui watoto wetu, hatuwaoni mabadiliko. Unamuona mwanao anakuja nyumbani ametoga sikio, ametoga pua, ametengeneza nywele zake, amezitia dawa. Na mzazi unaona mtoto wako, hayo ndiyo maendeleo. Mtoto ameshusha suruali kwenye makalio yake, wewe unaona hayo ndiyo maendeleo. Matokeo yake tumeacha kuwalea watoto wetu katika malezi sahihi, tumewaachia ulimwengu, na haya ndiyo matokeo yake. Ndugu zangu, tunapaswa sasa kurudi kuangalia Mwenyezi Mungu ametuelekeza nini tufuate. Tunasema katika mkoa wa Kilimanjaro tutawaandama watu hawa mpaka mwisho wake bila kumwogopa yoyote. Na tutaendelea kusema, na wale waliotuhumiwa wote kama wanasikia, tunawaomba walete maelezo kwenye ofisi yetu, kwa sababu ni taasisi tunazofanya nazo kazi, ili watutoe mashaka. Kama wao hawahusiki na hayo, watuletee maelezo ya kina ili tukinai.
Lakini mbali na hilo, na sisi baada ya maelezo hayo tutawafuatilia kupata uhakika wa haya waliotujibu. Tunaiomba serikali itusaidie katika vita hii, wasinyamaze, wasiogope, kwa sababu sheria zipo na wamezitunga wenyewe. Wenzetu Uganda tumeona namna wanavyowashughulikia hawa mabaradhuli. Tumeona watu wenye hasira namna wanavyowashughulikia, namna wanavyowatia mikwaju, namna wanavyowakimbiza. Na sisi mkoa wa Kilimanjaro tutaanza kwa kuwanyanyapaa, kutowakaribisha kwenye mashughuli yetu. Tutakapowaona tutawatema mate, na tutakapowaona tutakuwa tukiwaangalia vibaya na kuwasema hadharani mpaka wakimbie au waache. Ndugu zangu, mtu ambaye amefanya tukio hili ajue ya kwamba anaathiri, anajiathiri mwenyewe, anaiathiri jamii na anaathiri hata nguvu kazi yake. Sababu mtu yoyote ambaye tayari ameshazoea mambo hayo hawezi kubeba, hawezi kubeba mzigo, hawezi kulima, hawezi kufanya chochote. Tayari ameshakuwa tepetepe, ni mtu ambaye anategemea na yeye yuko ndani apelekewe. Sasa watoto wetu Kilimanjaro, wako watoto, taarifa tunazo, wadogo wa shule za msingi wanavalishwa pampers sasa hivi kwa sababu ya kulawitiwa. Kwa kweli haya ni mambo ya kutoa machozi, mambo ya kuhuzunisha, mambo ya kusikitisha. Wala mzazi haoni wasiwasi, wala haulizi. Yeye anasema mwanangu yuko boarding, mwanangu yuko boarding. Uko boarding ndiyo mambo yanayoendelea. Tumewaachia walimu wafidie watoto wetu, na matokeo yake ndiyo haya. Sasa mtoto amemaliza shule, hataki kazi nyingine, anakuja anakuambia baba, mimi nataka kuolewa. Lakini aliyemfanyia ni mtu yuko shuleni, anaendelea na kazi zake, anapata mshahara. Lakini mtu aliyemfanyia ni taasisi inaangaliwa, inachungwa na serikali wanaitambua, lakini pengine maskini ya Mungu wanaitambua kwa njia nyingine, kumbe ina mambo mengine yanayofanya. Haya aliyosema katibu wa mkoa ni mambo yamethibitika. Wako watu walifanya kazi katika taasisi hizo na wakathibitisha kabisa kwamba ndani yake mna mashoga. Kwa hiyo ndugu zangu, tamko letu mkoa wa Kilimanjaro, tunapinga ushoga, tunapinga usagaji, tunapinga ubasha.
Takbir!
Ndugu zangu watukufu wa Islamu, ama kwa jambo lililosemwa la imamu aliyekataa, naomba nitoe agizo hapa kwa shekhe wa wilaya, shekhe wa wilaya ya Mwanga amwite imamu huyu mara moja. Sisi hatuogopi kuingia kwenye taasisi yoyote na kumtoa imamu yoyote, hatuogopi,
Akbar.
na uwezo huo tunao, nguvu tunayo, na nia tunayo. Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar.
Shekhe wa wilaya mfuatilie imamu huyu, na ukijiridhisha kwamba na yeye yuko kwenye chama hicho, sisi tutamshughulikia.
Takbir.
Na kila ambaye anapingana na dhana hii, akidhihiri kwetu anapingana na sisi, tutamshughulikia. Huu utakuwa tumeweka ushahidi mbele za Mwenyezi Mungu kwamba sisi tumekataa kwa vitendo na kwa kusema juu ya tabia hii ya kishoga na ulawiti.
Maana adini nasihi, tujaribu kumnasihi tuone ana pointi gani ya kuzungumza. Lakini kinyume na hapo, yeye ni nani apingane na agizo la Mheshimiwa Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania Sheikh Bakari Zuberi bin Ali Mbwana, awe ni kiongozi awe ni imamu wa taasisi yoyote ile, atakuwa hana sifa ya uongozi kwa sababu kashahalifu maelekezo ya viongozi wake, viongozi wa nchi na viongozi wa dini. Kiongozi wetu mkuu wa dini Sabah Mufti ametoa maelekezo na taasisi zote zimeunga mkono, na tumeungana na taasisi zote.
BAKWATA kama taasisi mama na taasisi zote zilizo chini ya BAKWATA na hata zingine, tumeungana mkono katika jambo hili. Kama unaona kuna jambo ambalo unaweza ukashauri, sio katika mimbari, kuwaharibu watu kiakili katika mimbari na kuwapandikizia jambo lisilofaa. Tumia hekima ya uongozi, nenda kwa viongozi, waeleze, pengine elimu yako ni chache, wakikuelimisha utaelewa, lakini usisimame na kutumia mimbari. Tunatoa maelezo haya kwa sababu tunajua kabisa kwamba msikiti sio mali ya mtu. Msikiti ni mahala ambapo Waislamu wa aina zote wanakwenda. Itumike sana katika kipengele hiki cha kuangalia ubakaji, ulawiti na hata unyanyasaji wa kijinsia, lakini pia huu unyanyasaji wa watoto pamoja na wanawake ni maeneo muhimu sana ya kuangaliwa. Viko vitu ambavyo pengine tunavipa umuhimu kwa kiasi kikubwa sana, lakini na vingine tunaviacha. Swala la kuharibu na kulawiti watoto wetu ni swala ambalo haliwezi kukubalika. Lakini pia mmetendea haki maagizo na maelekezo ya viongozi wetu wa serikali akiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan, na kauli mbiu hii tunayoenda nayo kwamba Tanzania bila ushoga inawezekana.